Hii ni Knews Habari.
Leo tarehe 9 mwezi wa 11 mwaka 2022 majira ya saa 12 na dakika 45, kwa maana ya saa 1 kasorobo, kuna basi namba T 601 hii DXC, hii ni Fuso basi linalofanya safari zake kati ya Mbeya na Tunduma. Lilipokuwa linaelekea Tunduma kufika huu mlima wa Iwambi kwenye huu mteremko, liliweza kugonga gari namba T 452 DHD aina ya Toyota Laumu ambayo ilikuwa na abiria mle ndani na akasababisha watu wawili kufariki ambao ni watoto wote wenye jinsia ya kike. Majina bado hatujayatambua bado. Lakini pia amesababisha watu watatu waliokuwa ndani, mwanaume mmoja, wanawake wawili ambao na wenyewe bado hali zao sio nzuri, wamekimbizwa kwenye hospitali yetu ya rufaa kwa ajili ya matibabu. Hilo gari vile vile liliendelea kugonga gari jingine aina ya Scania ambayo ni T 673 DMC ikiwa na tera lake T 362 DMG. Kama nilivyosema ni aina ya Scania lililokuwa linaelekea upande wa Mbeya, akaligonga na bado akaendelea kwa sababu alikuwa mwendo kasi, akaenda kugonga gari jingine DAD 300, I mean 3981 na tera lake ABF 75591 aina ya Dongfeng. Hii ni gari ambayo ni ya nchini Zambia iliyokuwa imebeba madini aina ya sulfur. Baada ya kugonga hizo gari zote tatu, dereva aliweza kushuka na amekimbia, lakini majeruhi mpaka sasa hivi tunao watatu na vifo vya watu wawili. Kwa hiyo tunaendelea kufuatilia ikiwa ni pamoja na kumsaka huyu dereva ambaye ameweza kusababisha ajali hii. Kwa hiyo wito tu ni kwamba bado tunahimiza madereva wanaotumia vyombo vya moto wajaribu kwenda kwa mwendo wa kawaida ambao umeelekezwa kwenye vibao ambavyo viko kwenye mlima huu, kwamba waende kwa spidi kadhaa ili wasilete madhara kama haya. Kwa hiyo tunaomba sana na tunatoa wito kwa madereva wote wanaopita kwenye barabara hii ya Mbeya Tunduma wahakikishe kwamba wanafuata sheria zote za usalama barabarani zilizowekwa kwenye barabara hii. Tumekwisha elekeza. Sasa inavyoonekana, kama mnavyojua mji wetu, inaonekana yule mwenye gari dogo kaingia huko katikati wakati magari yamekwisha anza kuondoka, magari makubwa. Kwa hiyo hakuwa ameanzia huko. Kwa hiyo ni hizi gari, hizi barabara za zinazolisha barabara kuu, kama mnavyojua pale katikati kuna njia zinazotoka huko. Kwa hiyo angeweza kusubiria, na tunaendelea kutoa wito, wakiona kwamba ni muda wa magari makubwa basi wasiingie hao wenye magari madogo.
Augusta Brown Mwamakamba ni dereva wa gari hii hapa. Wakati nashuka hapa Mbalizi nimeshuhudia ajali. Ile basi ya Sumbawanga ni Rosa ile brother, ilikuwa inashuka iko mwendo kasi, nikajaribu kuipisha akaipiga Rosa. Alivyopiga Rosa akaja akaipiga Laumu. Baada ya kuipiga Laumu, sasa mshikaji alikuwa kwenye spidi kali, ndo akaenda kuipiga tena ile Scania iko mbele yetu pale.
Mimi naitwa Rajabu Saleh Msangi, ni dereva wa kampuni ya Transconnect ambao gari ndio hii hapa nyuma yangu. Ajali hii imetokana na basi kuona inakuja spidi na kuanza kugonga magari, tukaanza kuepusha magari yetu kando ya barabara ili kuweza kuipisha iweze kupita kwenye barabara ambayo ni sahihi kwa upande wake, lakini kipindi hicho ishagonga gari ndogo, kagonga gari ya mbele yetu hapo na ikajaa nyuma ya tela ya gari ambayo ilibeba haya masalfa. Tukaanza kuwaokoa abiria kuwadaka kwenye basi na kuwashusha chini, kuwadaka kwenye basi kuwashusha chini kwa ajili ya kuokoa maisha yao, ndio mpaka ikafikia chini pale ilipobaki na kwenda kuwaokoa abiria wengine pale.
Hii ni Knews Habari.